Kuwa neighbour wetu.
Tanzania ipo katika maandalizi ya mwisho ya uzinduzi wa safari ya treni ya umeme kupitia reli yake, yani SGR, kutoka mji wa kibiashara wa Dar es Salaam hadi Dodoma, mji mkuu wa taifa hilo. Reli hiyo ni mradi wa thamani ya dola za Marekani bilioni 10 unatarajiwa pia kuchochea maendeleo ya kilimo, viwanda na biashara baina ya Tanzania na mataifa jirani kama vile Burundi, Rwanda, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka jijini Dar es Salaam, Rajab Hassan na maelezo zaidi.
Ni mapema alasiri. Hussein Nasoro anaelekea mjini Dodoma kuhudhuria ibada ya kitaifa. Yeye na pacha wake, chaguo lao ni treni hii ya kisasa inayotumia umeme na ambayo ipo katika jaribio la tatu.
Kwa hakika kwetu ni furaha ambayo sio kifani kuona vitu hivi ambavyo vya maendeleo zaidi ambavyo vinafanywa kwa vitendo.
Muda wa kusafiri unapunguzwa na treni hii inayokwenda kwa kasi ya kilomita 160 kwa saa. Dar es Salaam hadi Dodoma, umbali wa kilomita 540, treni hii huchukua takribani saa 4 pekee, umbali ambao motokaa hutumia zaidi ya saa 8. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania, Masanja Kadogosa, ni rasmi safari zitaanza mwezi Julai mwaka huu, huku awamu mbalimbali za mradi huu wa takribani dola za Kimarekani bilioni 10 zikitekelezwa.
Na tunapozungumza mpaka sasa hivi tuna vipande sasa sita ambavyo vinaendelea na ujenzi, na ndani ya miezi miwili inayokuja inaweza kuwa na kipande cha saba kinaongezeka, lakini kile ni cha kuconnect kwenda DRC kupitia Burundi.
Mradi huu wa reli ya geji sanifu utakapokamilika utakuwa na reli ya urefu wa kilomita 1596 ukiunganisha bandari ya Dar es Salaam na nchi za Burundi, Rwanda, Uganda hadi DRC.
Tumejenga bandari kubwa sana ya bilioni kama 48 hivi yenye lengo la kupokea mizigo kutoka Kongo. Nataka tuiunganishe nchi hii kwa treni. Huku Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaanza kutuambia tukae tuanze kutafakari, tufanye tathmini ujenzi wa reli korido ya kusini.
Aidha, Hussein aliyesafiri kwa reli mpya amewahi na kuhudhuria ibada hapa mjini Dodoma. Mradi wa reli mpya ya geji sanifu unaongeza ushindani baina ya bandari ya Mombasa na Dar es Salaam. Mradi utakapokamilika, Tanzania itaweza kuhudumia nchi za Burundi, Rwanda, Uganda na DRC kwa usafirishaji wa bidhaa kupitia bandari yake kuu ya Dar es Salaam. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, tukitoka Tanzania ni kwamba serikali za kaunti zinafaa kwa